Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi Karma by Sarma. Na kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Hanselini akiwa amerudi nyumbani kwake, mkewe alianza kumgombeza na kumwambia kwamba na shati leo umeamua kuliacha huko kwe. Wakati sisi tunajua kabisa kwamba Hanselini alivua shati baada ya kumkataa Teddy aliyemkome mpaka mareposti kwenye shati. Lakini anafika nyumbani akiomba kwamba nimechoka, niache nipumzike, mke wake anaanza kumletea za kuleta. Ndipo Hanselini aliposema nimesema niache bwana, usiniongeleshe, huku akipiga ngumi ukutani kwa hasira kweli kweli. Kibibi alibaki kumtizama tu. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya pili nitakujuza. Simulizi ni Karma by Sarma, nikimaanisha kwamba Sarma Rashid Ramadhan ndo mtunzi wa simulizi, director Wen ndo msimuliaji, yani mimi hapa, lakini kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo walioiandaa simulizi nzuri kweli kweli ambayo inakujia kupitia YouTube channel Simulizi Mix mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukitaka kuipata bila kusubiri ndani ya application bomba Android inayoitwa SMX, hapo kunaipata mpaka mwisho kabisa. Umeona eh? Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 tukuhudumie, ambapo utaipata simulizi kwa haraka bila kusubiri. Basi moja kwa moja tuingie ndani ya sehemu hii hapa ya pili ya simulizi Karma by Sarma. Kibibi alitazama ukutani na tayari kulikuwa na alama za damu kutoka kwenye mkono wa Hanselini. Yaani namuuliza tu kwa utaratibu, ananifokea mimi kwa ukali, alijisemea Kibibi maneno hayo. Baada ya dakika 30. Zena, amka umpelekee babako chakula eh? Si unajua kwamba hujamwandalia siku nyingi? Ndiyo, alijibu Zena kivivu na kuamka kutoka kitandani. Aligonga mlango chumbani kwa babake akiwa amebeba bakuli kubwa lenye ndizi na nyama za kutosha. Daddy, aliita Zena na Hanselini aligeuka na kumtizama mwanae. Hivi hujalala mpaka sasa hivi? Nilimwambia mama kwamba ukija aniamshe nikutengee chakula eh? Alidanganya Zena kama alivyokuwa amebana mama yake aseme maneno kama hayo. Asante, alijibu Hansi na kumtizama mkewe. Haya, uende ukalale kesho shule. Zena alimtizama mama yake na mama yake alimpa ishara ya sikubali. Kibibi, hebu mwache mtoto basi akalale. Mimi ni mtu mzima ninayejielewa kabisa, alishanipa chakula nimepokea hivyo. Nitakula tu, mwache mtoto akalale. Na usipokula? Aliuliza Kibibi. Hebu Zena, nenda kalale zako, achana kabisa na mamako eh. Kichwa chake sio kizuri huyu. Asante baba, alijibu Zena na kupiga miayo ishara ya kuhisi usingizi kisha akatoka zake. Hansi alianza kujisogeza na kutaka kuweka chakula kile kwenye kikabati kidogo cha kitandani. Mbona huli? Sisi kula kabisa yani. Na nikijilazimisha pande tapika tu. Kula utapike nione, alijibu Kibibi. Kibibi, nimesema sijisi kula, hebu nielewe basi mke wangu. Ningejua bora hata ningelala zangu tu mimi kuliko kukata usingizi wangu kwenda kukupikia chakula alafu bado hata hutaki kukila. Kibibi alielekea zake upande mwingine wa kitanda kisha akajilaza pembezoni kwa kujigubika na shuka huku pigubiani. Hanselini alitazama bakuli chakula na kufyonza tu kabla hajakivuta na kuanza kukila. Haya, nakula. Na uache kulia Samile, usitaki kabisa kelele humu ndani eh. Hansi aliendelea kula chakula kile na baada ya dakika mbili aliita. Kibibi, nimesema kwamba sitaki kelele. Unalia nini? Kama ni chakula chako ulichokipenda mimi kupika sina kikila na kikula hapa au? Mimi silii, alijibu Kibibi kwa sauti ndogo na hafifu kweli kweli. Kama uli, shuka umejigubika gubika la nini sasa? Aliuliza Hanselini. Jitoe basi na hilo shuka, usinikasirishe mimi sasa hivi hapa. Kibibi alijitoa ndani ya shuka. Nitizame. Kibibi aligeuka na kumtizama Hanselini. Unajua mwenyewe ukilia hata kidogo tu macho yanavimba na unajiliza tu hapa yani. Yaani mimi sipendeki kusema mwanamke ambaye sio muelewa kabisa hata kidogo yani. Hanselini alijitoa kitandani na kuelekea kwenye drawer, alivuta dawa ya macho na kurudi kitandani. Hembu pandisha uso wako juu hapa bana. Kibibi alipandisha uso wake na Hanselini alibinya dawa ile katika macho yake. Alimaliza kula chakula chake na kuinuka tena kutoka kitandani. Hanselini, unaenda wapi? Napeleka chombo jikoni au? Haya, alijibu Kibibi akiwa amefumba macho yake. Kuna unachohitaji? Aliuliza Hanselini kwa mara nyingine. Hamna, nilitaka tu kujua unaenda wapi. Haya, nenda jikoni. Umeridhika? Aliuliza Hanselini. Ndio, alijibu Kibibi. Na usije ukayafungua macho yako hayo. Sawa. Hanselini alirudi na kujilaza kitandani. Haya, lala sasa eh? Au unalala ukiwa umekaa? Hapana. Kibibi alijilaza na Hanselini alimsogelea kisha akamkumbatia na kujilaza kwenye bega lake. Usiku mwema eh? Na wewe pia, Alijibu Kibibi na kubaki akitabasamu tu huku akifumba mdomo wake. Kibibi, nimekuambia kwamba usiku mwema, sijakwambia kwamba nakupenda. Sasa sijui nini kinachokufurahisha. Kinachokufurahisha nini hasa? Hamna, alijibu Kibibi. Mwanamke wangu mjinga kabisa wewe. Aliyasema hayo Hanselini na kuzidi kumkumbatia tu mkewe vyema huku akijisogeza karibu zaidi na mwili wa Kibibi. Tukirudi upande wa kina Salma. Ehe. Inatosha, usije ukatufia humu ndani sisi. Umekunywa pombe zaidi ya masaa matatu, ni kwamba unataka kutupa kesi au nini? Aliuliza Salma. Mwenzako Asilini atamuua huyo. Alijibu Anita huku akicheka. Ha? Asilini wewe? Yaani natamani nikujue tu jamani, yani umenifundishia mtu adabu bala. Anita, hebu kuwa serious. Tizama hali alionayo Teddy hapa. Sio wakati wa mzamzaa uwe. Nifanyaje sasa? Au tumpigie simu Asilini aje amuone nini? Aliuliza maswali mfululizo na kutoa daftari lake kisha akaendelea kujisomea. Teddy, vipi unajisikiaje shogangu? Mbona wewe moto kiasi hicho? Asilini, nimemvulia nguo zangu zote na bado amenifukuza. Ashallah. Akagoma kula uroda. Kweli Hanselini dangamanya. Lilikuwa ni jibu la Anita lililokuwa limemshinda nguvu Salma na kuangua kicheko kwa nguvu kweli kweli. Hivi Anita, unakuwa na matatizo ya akili wewe? Aliuliza Salma. Na kuchekesha na kufurahisha sana. Yaani maisha yangu mimi kwako yamekuwa ni kama movie unatafsiri sasa. Bwana utajua mwenyewe na stress zako huko. Nishakwambia na nitakwambia tena. Wanaume wapuzi ndio watakao kutaka wewe na sio wanaume wenye akili kama kina Aslini. Yaani haya, umemwonyesha hadi maungo yako na bado tu amekukataa. Labda ukaloge tu, huna option nyingine. Ila na watu kama bwana hata walogeki shogangu yani. Du. Anita aliita Teddy kwa utulivu sana. Anita alifunua daftari lake. Labda nisiwe hai, ila utajutia hii kauli yako. Utanifanya nini shogangu? Unataka kuniibia na mie mume? Kwani hata naye sasa. Yaani nimekosa soko kutoka nikiwa utotoni, hata sijawahi kabisa kupigiwa. Na kuahidi ya kwamba labda nisiwe hai. Bwana tusitishane maisha hapa. Hebu kwanza niache mimi nijisomee zangu hapa, wiki ijayo mtihani. Teddy alifungua mlango na kutoka nje. Teddy, unaenda wapi? Aliuliza Salma na kumtizama Anita kisha akamwambia, hujafanya vizuri. Sijafanya vizuri nini? Yaani kumwambia ukweli au? Alikuwa anajionaga sana Mungu amempa komesha yake sasa. Mungu ambariki Hanselini mpaka natamani kabisa kuona tu, yani nimpe hata sadaka yani. Salma alimsukuma kichwa Anita na kutoka nje kumfuata Teddy. Hebu nipisheni mie. Yaani nilikuwa natamani sana ili kitu kitokee yani jamani. Ya, nani kama Mungu? Yaani Mungu ushukuliwe wewe. Umejua kunifurahisha sana. Asante Yesu. Alijisemea Teddy alikuwa amebaki ndani. Asubuhi, yani kulipokucha. Embu Anita, amka, mimi simuelewi Teddy, mbona amechemka sana hivi? Anita aliinuka na kwenda kumpima Teddy kichwani. We, mbona ni serious sana? Anaumwa nini? Aliuliza Anita. Muda kidogo wote walikuwa hospitali na Anita alibaki ndani ya chumba alichokuwa amelazwa Teddy. Vipi? Unajisikiaje sasa? Aliuliza Anita. Imekuwaje niko hapa? Aliuliza kwa sauti ndogo na utulivu sana. Ulizimia kitandani na ulikuwa moto sana, hivyo mimi na Salma tukakuleta hapa. Sema daktari amesema kwamba hakuna kitu, ni joto tu ambalo lilikuwa limepanda pamoja na pressure. Teddy, achana kabisa na Aslini. Wewe bado ni binti mdogo kabisa, amini tu ya kwamba Mungu atakuletea tu mume wako yule, tayari ni mume wa mtu. Kuongea ni rahisi sana Anita, kwa sababu hajakukuta wewe. Habari? Ilisikika sauti nzito ikitoa salamu na ilikuwa ni sauti ya Anselini, huku nyuma yake akiwa anakuja Salma. Teddy alimtizama na kugeuza shingo yake upande mwingine. Anita, njoo tuwapishe. Nani? Aliuliza Anita akiwa anamtizama Salma na kumfuata. Anselini. Salma, una akili kweli wewe? Yaani kwamba umempigia simu Anselini na kumwambia kwamba aje hospitalini? Kwa nani kasababisha Teddy awe hospitalini, si ni yeye? Achukue majukumu yake dada. Mimi ndo naondoka zangu hivyo. Salma, huko ni kama kumuunganisha Anselini na Teddy, sio vizuri. Anselini ni mume wa mtu eti. Asante kwa kujua kwamba ni mume wa mtu ila sio wa kwako. Je, angekuwa ni mume wako wewe ungejisikiaje? Mama wa Kisabato, kuumesha kucha tayari Aliuliza Salma. Mimi sijapenda kabisa yani. Alisisitiza Anita na kurudi zake wodini. Wewe, embo nitolee ulokole wako hapa. Twende bwana. Salma alimkamata mkono Anita na kuanza kumvuta kumtoa nje ya hospitali. Hali yako, umefuata nini hapa ikiwa ulinifukuza? Aliuliza Teddy.
Hanselini alitabasamu kabla ya kujibu. Mimi sipendagi mtu aniulize swali juu ya swali. Simu ya Hanselini iliita na ilitoa mfukoni kisha akaipokea. Halo, uko wapi? Ofisi ipi? Na mimi niko ofisini hapa. Umeshaenda kwa hao mala? Hanselini alifyonza na kukata simu. Na hicho ndicho ambacho ninachokichukia kutoka kwake yani. Yaani sijamaliza kusema hospitali, yeye analukia lukia tu juu juu yani. Hanselini alizima simu yake kabisa. Mkewe? Aliuliza Teddy. Yep. Haya, nenda kwa mke wako. Mimi niache zangu hapa. Mimi sijai kupangiwa niwe wapi na kwa wakati gani eh? Alijibu kijana Hanselini. Teddy aliguna tu na kubaki akimtizama. Usiku uliingia na Hansi alimwaga Ted baada ya kumpeleka anapoishi na wenzie. Hansi, kesho utakuja eh? Nitatizama tu kama nitapata free time, alijibu Hanselini na kuondoka zake. Jamani, kwaherini eh? Haya, kwaheri shemeji. Salma, aliguna Anita na kumpiga kofi kidogo begani. Amekwambia kwamba ni shemeji yako? Aliuliza Anita. Kama kusoma hujui, hata picha uone. Hanselini aliondoka pasina kuongea neno lolote lile. Teddy aliinuka kutoka kitandani. Anita alimwahi na kumuuliza kwamba unataka kwenda wapi nikusaidie. Teddy alitoa mkono wa Anita kwa nguvu kweli kweli na kuelekea kwenye kioo kisha akaanza kujitazama na kutabasamu. Hanselini, hatimaye umekuja mwenyewe si ndio? Na kuambia kwamba utasafa sana labda kama jina langu mimi sio Teddy. Kwamba haumwi shogangu, ulikuwa unajikitisha tu? Aliuliza Salma. Teddy alicheka na kugeuka nyuma akiwatizama kisha akakunja mikono yake. Teddy? Alishangaa Anita kwa masikitiko makubwa sana. Embu nipeni pochi yangu hapo mimi nikadange zangu huku, maana nilikuwa naona aibu kabisa kutoka na kumwacha mgonjwa ndani. Anita, uliniambia mimi Hansi ni wa tofauti na wanaume wengine. Sasa nitakuonesha Hansi ndio mwanaume mpumbavu kuliko wanaume wote wapumbavu ndio waikutana nao, ndio kutembea nao mimi, alisema bibi Teddy. Tukirudi kwa Hanselini, aliingia chumbani na kumkuta mkewe. Alijisikitikia tu kisha akafyonza na kuzungumza. Hapo kaenda kulala kwa mwanae huko. Alitoka na kuelekea chumbani kwa Zena, kweli alimkuta mkewe na mwanae akiwa amelala. Aliwafunika wote vyema na kisha akawabusu kwenye paji la uso zao na kufunga mlango baada ya kutoka nje. Kibibi alifumba macho yake na kumbukumbu ya kuokota heleni katika ofisi ya mume wake ilimrudia. Hanselini aliingia bafuni na kwenda kuoga. Alitoka bafuni na kukutana na mkewe akiwa amekaa kitandani. Umeamua kuja mwenyewe? Aliuliza Hanselini na kwenda kukausha nywele zake kupitia taulo dogo aliyokuwa ametoka nalo bafuni. Kibibi alimsogelea na Hanselini alimgeukia. Shida nini? Kibibi alifungua mkono wake na kulikuwa na hereni moja. Hanselini alitazama sikioni na kugundua kwamba yeye ana hereni zake. Nifanyaje sasa, mbona umevaa hereni tayari? Aliuliza Hanselini akiwa anaipokea. Kibibi alimtizama tu. Nifanyaje sasa? Mbona una kisirani hivyo lakini? Ufanyaje? Kwamba ule kwamba hereni ya nani? Nimeokota kule ofisini kwako wewe. Hanselini alimtizama na kuweka mikono yake kiunoni. Kwa hiyo ulivyoyokota na kuniletea kwamba mimi ndo ambaye nitakuwa nimeidondosha na kwamba navaa hereni au? Kibibi alimtazama mmewe na aligundua kwamba hatambui chochote. Nini unatizama tu na macho ya kidadisi namna hiyo? Ulikuwa wapi leo? Ofisini. Yaani unauliza swali sijajibu tu, unajijibu tu mwenyewe. Kulikuwa na haja gani sasa kuweza kuniuliza kama ulikuwa na uwezo wa kujibu mwenyewe? Aliuliza Hanselini. Kibibi alitulia kimya tu. Tena nachukia sana mimi mtu ambaye anajifanya kwamba ananiongelea mimi yani. Yaani mimi nataka kukuambia kwamba nipo hospitali, wewe unadakia tu kwamba hapo kwa juujuu tu ofisini. Kibibi alitulia tu na Hansi alimkabidhi hereni aliyokuwa amempatia. Alifungua mafuta na kuanza kujipaka. Kibibi aligeuka zake taratibu na kutaka kutoka nje. Usinichefue usiku. Hebu panda kitandani ulale. Tena usipande kabisa na nguo leo, mimi nina hamu na wewe. Kibibi alibaki kimtizama Hanselini aliyemgeukia na kumuuliza kwamba wewe ni Zena, nilichokiongea hapa hujakisikia au huna mpango wa kunipa? Hapana, alijibu Kibibi kabla ya kurudisha ile heleni kwenye dressing table. Alirudi nyuma hatua tatu na kuvua gauni lake la kulalia kisha akalitundika vyema kabatini na kupanda na nguo. Una kisirani na mimi eh? Aliuliza Hansi aliyekuwa mwongeaji sana na mcheshi kwa mkewe. Kwa nini? Naingizaje kwenye utaiti sasa? Kibibi alicheka na kumfuata kisha akamkumbatia. Samahani kwa kuhisi vibaya. Shukuru Mungu tu ya kuwa na kuelewa tu kwamba ni mwanamke unayetaka mapenzi ya Kihindi hapa, tofauti na hivyo ungeteseka sana wewe.
Asante pia kwa kunijali. It's okay. Umekunywa dawa? Ndio. Na chakula umekula? Ndio. Zena naye alikula, sema nalalamika tu siku hizi kwamba unarudi usiku sana na yeye anakuwa ameshalala hakuoni. Lakini asubuhi si wakati unaona jamani. Mara nyingi anapenda kula chakula cha usiku akiwa na yeye na wewe. Mimi nikiwa naye yani ananisumbuaga tu mpaka amalize kula, yani ameshaongea hadi mate amemkauka mdomoni. Ile dawa ya minyoo ulimpatia lakini? Ndiyo, nilimpa. Sijui itakuwaje, maana huko tunakuelekea huko ndo nitakuwa niko busy mpaka basi yani. Kuna dili nimeipata sasa, inabidi niwekee umakini, ndo maana muda mwingi sipo ofisini, maana ninaisimamia hiyo issue mimi mwenyewe. Na ilikuwaje sasa huko hospitali? Hamna, kuna rafiki yangu mmoja hivi aliumwa, sasa akamwambia rafiki yake kwamba anitafute na kunielekeza alipokuwa amelazwa. Ikawa ni ngumu kukataa, ikabidi tu niende. Na hapa yenyewe nimechelewa maana nilikuwa nipo kwake. Vipi hali yake lakini? Kwa leo hata iridhishi, labda tu kesho kutwa hivi nitaenda kumtizama. Kwa nini usiende kesho? Aliuliza Kibibi. Yaani nimetoka leo alafu kesho niende tena? Aliuliza Anselini. Ndio, leo si ni leo na kesho ni kesho, ndo maana waweza kwenda ukakuta amezidiwa au amepona kabisa. Kama utapata muda uende kesho, sawa eh? Da, mimi bwana labda kesho kutwa, alisisitiza Hansi. Hanselini aliita Kibibi kwa sauti ndogo. Du, hello. Au kwa sauti kako sasa ako. Naam, mke wake Anselini. Uende bana, wewe hujui kwa nini alikuchagua wewe, huenda hana mtu anayemwamini kama wewe. Okay, nitaenda. Na wewe malizia basi kuvaa nguo yako hiyo. Kibibi alitabasamu akitaka kumalizia kuvua nguo yake, simu yake iliita na Anselini aliivuta. Ehe, nini tena? Aliuliza Kibibi baada ya Hansi kuivuta simu yake na kumfanya Kibibi ashindwe kuishika. Natizama huyu anayekupigia sana wewe usiku atakuwa ni nani na anataka nini? Hansi alitizama na kusema, nadhani Kababu ndo anapiga namba ya nje ya nchi. Leta nipokee. Vaa nguo. Acha ukichaa, hiyo ni video call wewe. Pokea sasa. Ndo utoke karibu yangu sasa. Kibibi alisogea nyuma naye Hansi alipokea simu. Hello. Bwashe vipi? Safi kabisa, vipi hali yako? Salama, ila hii ni simu ya dada eh? Aliuliza Kababu. Ndio, nimempokoja hapa mikononi nijue tu nani anampigia simu usiku. Huku kwetu saa 9 mchana bana. Saa 9 mchana sasa hivi eti. Niambie Kababu. Naitwa Patrick bana. Au nifupishe niite Pati. Pati gani? Aliuliza Hanselini na Patrick alicheka. Haiwezekani kwamba mke wangu mumpe jina baya alafu eti wewe ndo ujibadilishe. Nyie ni mapacha, kwa hiyo ni Kababu na Kabibi. Mke wako mjinga mjinga tu. Mimi nililia kabisa wakati nikiwa naandikishwa, sitaki kabisa hilo jina, ndo baba akasema kwamba niandikishwe Patrick. Haya bwana Patrick, naona nitatolewa macho hapa. Hebu ongea na pacha wako bwana. Mambo? Poa dada. Shikamoo. Marhaba. Hali yako vipi? Mimi mzima kabisa, sijui wewe. Mimi ni mzima. Na wewe? Aliuliza Kibibi. Hebu toka hapo maana sielewi maongezi yako eti. Ngoja niwapishe tu kwa sababu mnataka kunisema nyie. Anselini alitoka chumbani na kuelekea sebleni akiwa na simu yake, naye simu iliita. Teddy. Ilisomeka jina hilo kwenye skrini ya simu yake. Hello. Hello, alijibu Teddy kwa sauti ndogo iliyojaa mahaba mazito na ugonjwa wa kujikitia. Mambo? Poa tu, mbona umefika kwako hata hujanijulisha, unaniacha katika wasiwasi mzito namna hii? Samahani kidogo nilijisahau, ila nilishafika muda kidogo eh. Oh, au wameogopa mkeo? Aliuliza Teddy akiwa anatizama kucha zake usiku huo. Kwa nini napenda sana kumtaja mke wangu? Yaani katika kila maongezi yetu. Samahani kama nimekwaza Anselini. Unajua sipendi kabisa kukwaza, basi naomba tu nikate simu tu eh. Poa, alijibu Hanselini na kukata simu yeye. Huyu Teddy alitukana matusi yote na kutupa simu yake kitandani kwa hasira kweli kweli. Anita alimtazama na kumuuliza, imekuwaje, mbona matusi mazito mazito hivyo? Nini mwali wangu? Hayakuhusu na wewe, fuata yako. Kwanza kesho kutwa una mitihani, si usome huko? Ndio, nasoma pia, ila hiyo mitusi yako ndo ambayo imenikurupuа huko. Vipi, Hanselini kawa mbogo tena eh? Anita, unafikiri sina uwezo wa kumpata Hanselini mimi? Naweza nikampigia hata sasa hivi tu nikitaka aje hapa na akafika. Ndoto za Abunuwasi hizo, alijibu Anita, kisha akajifunika gubi gubi na kuwasha simu yake huku akijisomea ndani ya shuka. Sawa, ila siku Anselini akiwa wangu hutaamini, na hapo utanipa heshima yangu wewe, aliongea Teddy kwa uchungu kweli kweli.
Basi bwana, Hanselini aliwasili katika chumba hicho Teddy na wenzie, na hapo alimkuta Teddy mwenyewe. Wenzako wako wapi? Anita ameenda college huku Salima yeye hata sile kaenda wapi? Sasa kwa nini wanakuacha mwenyewe, unajua kabisa kwamba unaumwa? Aliuliza Hanselini. Ndio hivyo bwana, siwezi kuangania tu nitizame hapa, alijibu Teddy na kukaa kitandani. Hanselini alikalia kochi moja dogo kisha akatabasamu kidogo na kumuuliza, kwa nini umeamua kuishi humu ndani ya hiki chumba ikiwa unamiliki Mercedes Benz? Mimi sipendi kukaa mwenyewe maana naboeka sana. Hivyo niliamua kuja kukaa tu na wenzangu hapa, at least nichangamke kidogo. Na umechangamka kuliko hata wenzako eh, alisema Hansi. Anyway, mimi napita tu hapa, nimenunua matunda hapa, utakatakata uyale. Hanselini aliinuka na Teddy alimfuata huku akijaribu tena bahati yake. Alimbusu mdomoni sekunde kadhaa na Hansi alitulia tu. Teddy alijitoa na kushusha pumzi. Samahani. Nimechoka sana. Ningekuwa sijachoka huenda leo ingekuwa ni bahati yako. Ila mke wangu jana usiku kanishindia usiku kucha yani. Ni sawa, samahani eh. Alijibu Teddy na kuvuta vimachozi vyake vya uongo na ukweli huku akimsogelea Hansi na kumkumbatia. Sijui kwa nini najisikia hivi juu yako. Sijui kwa nini nashindwa kabisa kujicontrol pindi ninapokuona. Yaani naona kama vile unazidi kunishusha thamani tu na kuona kwamba mimi ni kama tu wa barabarani huko makaa. Mimi sijawahi kuona hivyo, alijibu Hansi kisha akamtoa Teddy kifuani mwake na kumwaga. Aliingia ndani ya gari lake na kushusha pumzi. Kidogo tu, yani kidogo tu ningemsaliti kibibi leo. Alijitazama suruali yake na ilikuwa imekwisha inuka kweli kweli yani. Teddy alivuruga kila kitu ndani ya chumba kile akipiga kelele za kuita Hansi. Mimi sitakubali, sitakubali nishinde, sitakubali Anita nicheke tu kwa ajili yako wewe. Na sasa imebaki njia moja tu. Kukuloga, hiyo tu yani. Alitikisa kichwa chake ishara ya kukubaliana na wazo lake alilokuwa amejipatia. Alibeba kipochi chake na kujitazama vyema kabisa kwenye kioo. Kama hujavutiwa na uzuri wangu, basi dawa za malimbwata zitakuvuta tu Hanselini. Yaani mimi siwezi kabisa kupoteza hili game. Tukirudi nyumbani kwa Hansi. Hansi aliita kibibi. Nimefanya tena, mbona naitwa Hansi jamani? Aliuliza Hansi aliyekuwa ameshikilia shati lake. Kibibi alimfuata na kuchukua lile shati kisha akamuonyesha lilikuwa na lipstick kifuani mwake. Hii imetokea wapi? Sina lipstick hapa mimi hapa ndani. Kwani mimi nimekujibu kwamba ilikuwa ni ya kwako? Aliuliza Hanselini na kibibi akanusa lile shati. Na hii perfume ni ya kike hii? Sijakataa, alijibu Hanselini. Haya, ni vya nani? Huyo mgonjwa ambaye uliyeniambia kwamba niende kumuona, aliponiona tu ndo akanikumbatia. Sasa sijui kama alijua kwamba sitarudi. Hanselini, naam. Lips zako zina lipstick, unanidanganya nini tena? Hanselini alijipapasa kwenye lips zake na kujibu wapi, huku akiwa anatafuta. Kibibi alibaki kumtizama na Hanselini alitoa mkono wake na kushusha pumzi ndefu kidogo. Ndio maana mimi jana sikutaka kabisa kwenda ukanilazimisha tu. Tuende huko kwa huyo rafiki yako aliyelazwa huyo. Alisema hayo kibibi na kuokota pochi yake. Kwenda mwende mkapigane? Aliuliza Hanselini. Mimi sina muda na maugomvi ya kike hapa. Tafadhali kibibi, sijakudanganya hata kimoja. Simu yako nipe. Oh. Hanselini alishusha pumzi kisha akatoa simu yake na kumpatia mkewe. Aliingia kwenye dial calls na kupiga namba iliyokuwa ya mwisho kuingia kwake. Nani tena nampigia? Aliuliza Hanselini akitaka kuchukua simu tena, ila kibibi alimzuia. Kibibi, ndo nini bana eh? Kwamba uniamini au? Halo. Ilisikika sauti ya Salma. Halo, unaongea na mke wa Hanselini hapa? Sijui naongea na nani mwenzangu? Aliuliza kibibi. Hanselini? Aliuliza Salma huku akiwa nazuga. Yule kaka wa jana hospitali? Mimi nimeshaachiliwa mwaya. Labda tu huyo mgonjwa wako ndo atakutafuta kwa namba nyingine. Kibibi alitulia tu akiwa anamtizama Hansi aliyekuwa amepoa tu kwa kumtizama. Ah, sawa. Ni ndugu yako yule mgonjwa eh? Da, anatia huruma sana jamani. Mumtizame. Sawa dada, asante. Kibibi alikata simu na Hanselini akamuuliza, umemaliza? Kibibi alibaki kimya tu. Kama umemaliza, nipatie simu yangu. Kibibi alinyosha mkono na kumpatia. Siku nyingine ukifanya kitu kifanya leo, nitachukia na nitaenda kusaliti kweli sasa. Na wala sitasita tena, kwa sababu mara zote wewe wangu unahisi kwamba mimi nakusaliti. Tukirudi Kwa bibie Teddy mwenyewe. Ndio, ni mume wa mtu. Ilikuwa ni jibu la Teddy. Basi nitakupa chupa hapa, utaweka picha huyo unayemtaka, kisha utaweka dawa nitakazokuwa nimekupa. Na wakati unaweka utanuia vyote unavyovitaka. Na baada ya hapo utaamka asubuhi na mapema sana alfajiri, kisha utakojolea chupa hii, utaifunika mfuniko kwa manuizi. Chimba shimo kisha ufukie kwa manuizi. Na hapo ndipo utasubiri majibu yako ndani ya siku 7 tu. Na kazi utaifanya siku ya Jumatano, sawa eh? Alitoa maelekezo mganga na Teddy alijibu sawa. Teddy alifika nyumbani na kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumanne kuamkia siku ya Jumatano, basi alifanya kama alivyoelekezwa na mganga yule. Kibibi aliamka asubuhi na mapema na kuanza kuiombea ndoa yake, kwani alikuwa na mashaka mazito sana juu ya mumewe. Unaweza kuniendelea chai alafu uombe kwa muda wako? Aliuliza Anselini. Kibibi aliinuka kutoka chini alipokuwa amekaa na mbele kukiwa na msalaba mdogo wa Yesu. Alielekea sebuleni kisha akaandaa kifungua kinywa na kurudi zake ndani akaendelea maombi yake. Anselini alikaa na kuanza kunywa chai yake taratibu kabisa na mwanae Zena. Jana niliwahi kuja lakini sikukuona. Anselini alimdanganya mwanae na mwanae alijibu tu, niliwahi kulala ndo maana. Basi sawa. Leo nitajitahidi niwahi zaidi eh. Sawa, alijibu Zena na kuendelea kunywa chai. Anselini naye alikunywa chai yake na baada ya dakika moja Zena aliinuka kutoka mezani. Kwa heri baba eh. Mbona bado dakika kama 20 nzima hivi? Aliuliza Hanselini baada ya kuitazama saa yake. Gari la shule linawahi kuja siku hizi, alisema Zena na kuondoka zake. Nikusindikize? Hapana, wewe hata usisumbuke, alijibu Zena na kuondoka zake. Alifika getini na mlinzi alitizama saa yake. Mbona leo umewahi kutoka bado muda wa gari? Sitaki tu kukaa na baba meza moja mimi. Kwa nini? Yeye hajali kabisa kuhusu mama yangu. Kwa nini sasa hajali kuhusu mimi? Aliuliza Zena na kumtizama mlinzi. Baada ya miezi mitatu. Nimeshakwambia kazi ilikuwa nyingi ofisini ndio maana nimerudi asubuhi. Sasa hizi kelele za nini wewe mwanamke wewe? Aliuliza Anselini alionekana kuwa kama mbogo kwa mkewe. Umeona sasa? Yaani haitoshi kurudi nyumbani usiku, unaanza kurudi asubuhi? Aliuliza Kibibi. Unajua nini? Huku tunakoelekea sasa kila mtu atakaa kwenye chumba chake maana nimechoka kelele zako wewe. Wala mimi sikuhitaji. Ukiona kwamba nimekuwa kero kwako hama kabisa na nyumba uhamie huko huko kwa huyo haraka wewe. Alijibu Kibibi na Anselini alinyamaza baada ya kugundua kwamba anagombana na mkewe mbele ya mwanae. Baba, kwa heri, mama, kwa heri, mimi naenda shule. Aliaga Zena kwa sauti ya unyonge kisha akatoka zake. Mdomo wako huo mpumbavu wewe. Anselini alimsukuma Kibibi kichwa kisha akamfuata mwanae Zena aliyekuwa akitoka huku machozi yakiwa yanamtiririka. Zena binti yangu, alimuita na kwenda kumshika mkono. Samahani, aliomba radhi na kumkumbatia. Tukirudi upande wa pili wa bibie mnamjua. Bwana Hansi ameshanipangia nyumba, yani ni self, na hapa ndo naondoka hivi naenda kwangu. Wewe shoga kidawa, haya yako wapi ule mdomo wako mrefu mrefu tu juu yangu? Alimuuliza Anita na Anita alitikisa kichwa chake. Ila hakuna chenye mwanzo kikosa kuwa na mwisho Na malipo ni hapa hapa duniani Teddy. Na wewe ipo siku yatakutokea tu. Yamekushuka shu. Umebaki tena maneno kwenye kanga tu hapo. Salma, hebu twende ukapaone kwangu, achana na huyu mlokole asiyendaga kanisani kabisa huyu. Teddy aliinua begi lake na Salma alimfuata nyuma. Ngoja nikupeleke shoga yangu nikapaone huko kwako, alisema bibi Salma. Anselini akiwa ndani ya ofisi yake alikumbuka machozi ya mwanae na alihisi kuumia sana moyoni mwake. Simu yake iliita na sasa namba ya Teddy aliifuta jina lake na kuacha namba kama namba tu. Mambo poa, unakuja saa ngapi? Nimekumisi sana Anselini wangu. Nadhani leo sitaweza kuwa na wewe, nahitaji kuweka muda kwa ajili ya binti yangu. Leo nimejikuta nikimliza tu na nimeumia sana rohoni mwangu. Lakini husband wangu uliniahidi jana kwamba leo ni siku yangu na hapa nimeshajiandaa kwa ajili yako. Teddy, kwa muelewa, siku ya leo nimeitenga kwa ajili ya mtoto wangu. Sawa, alijibu Teddy na kukata simu yake. We mpuzi, unielewi eh? Aliuliza Teddy kwa hasira kweli kweli na kutazama pochi yake. Alienda kutoa dawa na kutabasamu. Muda kidogo kilionekana chumba kikiwa kimetandwa na moshi na maneno makali ya Teddy yakawa yanasikika. Nataka amuone mkewe na mwanae kama choo cha stendi. Yaani asifikirie wala kuwaza akili yake, mwili wake na mali zake zote ziwe kwangu mimi. Anipende mimi kama watu wanavyopenda pesa. Kwake niwe kama baramwezi ing'ayo angani usiku pindi umeme unapokatika. Kila nitakachomwambia kauli yake iwe ni ndio tu.
Na huyo mke wake kila atakachomwambia kauli yake we ni hapana. Amchukie kama binadamu tunavyochukia kifo na kukiogopa. Basi bwana. Hapo baadaye Anselini akiwa barabarani kuelekea shuleni kwa ajili ya kumchukua mwanae ili aweze kuzungumza naye na kumpeleka maeneo mbalimbali, alihisi kichwa kumuuma ghafla na alisimamisha gari pembeni. Teddy alitaja jina hilo na kutabasamu, kisha akageuza gari na kupiga simu. Ah, ya ndawa za huyu babu kiboko yani. Hata sekunde 10 hazijaisha. Ah, halo. Teddy, nimegairi mawazo yangu. Unajua kwangu wewe una thamani sana zaidi ya chochote kile. Turudi kwa upande wa Kibibi akiwa yupo kwa mchungaji. Nahisi tuna nisaliti. Amebadilika sana mchungaji. Hansilini wa mwezi wa kwanza sio huyu wa mwezi wa 7. Sasa yani huyu hajali kabisa hata kuhusu binti yake, hajali kuhusu mimi pia. Ila mimi hayo yote sihitaji kwake, ninachohitaji ni upendo wake tu kwa mwanangu tu, na nahitaji mwanangu awe na furaha kama alivyokuwa nayo zamani. Natamani hata nimpeleke boarding tu asione vitu kama baba yake. Usijali Kibibi, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Vuta subira tu, mimi nitamuita Hansilini hapa na nitaongea naye. Hansilini mara zote ananisikilizaga sana mimi. Hapo baadaye, baba aliuliza tena, bado hajaja. We lala tu, kesho asubuhi nitamuonesha ripoti yako Ila atachukia kwa sababu umefika, ila atachukia kwa sababu umeshika nafasi ya pili. Nitajitahidi mama nishike nafasi ya kwanza. Sikuwa vizuri ndo maana nimepoteza hiyo nafasi yangu ya kwanza. Mimi sitaki mambo babako na mimi yaathiri kabisa maisha yako. Mimi na baba yako tayari tuna maisha yetu tayari. Hii elimu ni kwa ajili ya maisha yako Zena. Usiruhusu kabisa mtu aharibu kabisa, sawa eh? Sawa, alijibu Zena na kutabasamu. Haya, lala eh. Zena alifumba macho yake na kulala. Kibibi alielekea chumbani na bado Hansilini hakurejea nyumbani. Alipiga simu yake Hansilini na ilipokelewa. Halo, unaweza kuja nyumbani mara moja? Mtoto anaripoti kwa ajili ya matokeo yake na anahitaji uyaone. Sawa, nakuja, alijibu Hansi na kukata simu. Ni huyo mkeo? Aliuliza Teddy. Ndio. Kwani napenda sana kufuatilia namna hii? Au hujamwambia kama tupo wawili? Anatakiwa achunge bana mipaka yake. Ukiwa kwangu mimi sipendi kabisa kupigia hata. Bado sijamwambia, ila soon tunamwambia Teddy wangu. Tafadhali sana usinune. Sijisikii vizuri mwenzako, yani ukiwa katika hali kama hiyo. Teddy alitabasamu na kumbusu. Hebu tufanye alafu uende. Sawa, alijibu Hansilini alipotaka kumvaa Teddy. Teddy aliomba ruhusa aingie uani kwanza. Alipofika uani alitoa dawa fulani hivi aliyoificha na kuiweka sehemu zake za siri huku akinenea jambo. Palikucha asubuhi na Hansilini alifika kwake akiwa mwingi wa haya usoni mwake. Kibibi alikuwa na mwanaye wakiwa wanachora tu picha na kuzipaka rangi. Mama, chungwa limependeza na rangi eh? Ndio, alijibu Kibibi na kugeuka nyuma kumtizama Hansilini ambaye alikuwa akifinyanga tu mikono yake. Za asubuhi. Salama, alijibu Kibibi na Hansilini akamuuliza Zena, hujambo binti yangu? Na ndizi nikipaka rangi je? Aliuliza Zena ambaye hakutaka story na babake kabisa. Baba nakusalimia, hujamsikia au? Nahisi gari la shule limefika. Kizi zilizobaki hapa nitaenda kupakia tu shuleni lange mama. Asante sana, uwe na siku njema eh. Zena alikusanya vitu vyake na kuondoka. Umwambia mtoto asinisalimie, si ndio? Kibibi alipandisha macho yake juu na kumtizama Hansilini. Na umemwambia mtoto kwamba jana sijarudi ndo nimerudi sasa hivi? Kibibi aliinuka na kuanza kuishia zake. Hansilini alimshika mkono na kumvuta. Kwa nini unamwambia mtoto wangu kwamba anichukie mimi? Alimuuliza na kumsukumia kwenye kochi. Na Zena aliingia ndani kisha akaokota penseli yake aliyokuwa amedondosha chini na kuondoka zake pasina kusema chochote kile. We Kibibi, tutaonana. Alimnyoshia mkono mkewe kisha akafungua mlango na kutoka zake nje na kumfuata mwanae. Zena aliita kwa sauti na Zena alianza kukimbia kuelekea nje. Zena aliingia ndani ya gari la shule na kuondoka zake. Hansilini alirudi ndani akiwa na hasira kweli kweli, alianza kumpiga Kibibi. Umemwambia nini mtoto wangu wewe? Kwa nini unikimbia? Kibibi aliendelea kuchezea kichapo kutoka kwa mumewe Hansilini. Hayo ndo mambo ya Teddy bwana. Baada ya kushindwa kabisa kwa bwana Hansilini, kamwendea kwa mganga, lakini Kibibi amemwendea kwa mchungaji na aliambiwa kwamba atamuita Hansilini kuongea naye. Je, nani ataibuka kuwa mshindi mwisho wa siku? Sasa hii ndo maana ya karma. Karma ni kwamba kitu alichopangiwa mtu hata ufanye nini mwisho wa siku kitabaki kwa tu chake. Sasa karma ya Hansilini ni nani? Ni Teddy au ni Kibibi? Hayo yote tutajua mwisho kabisa masimulizi nzuri kweli kweli iitwayo Karma by Sarma, nikimaanisha kwamba Salma Ramadhan Rashidi ndo mtunzi wa simulizi. Mimi director wenu ndani ya S Mix Up naipata sehemu ya 3 na kuendelea.
Lakini pia subscribe YouTube channel Simulizi Mix, huku ukiwa una share na kulike na una comment, afu tunakuwa tunaenda pamoja kabisa ndani ya simulizi bomba kweli kweli, Karma by Sarma.